Ambalo Mungu amenipa. Biblia ama maandiko matakatifu yamesema maneno haya mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema nyika na mahali palipokiwa patafurahi. Haleluya. Na Mungu anadili na mahali palipokauka pasipotamanika. Bwana Yesu asifiwe. Na yanaongea maneno haya ya kwamba nyika na mahali palipokiwa patafurahi. Sema amen. Ninaongea na nyika mchana wa leo. Unaweza ukashangaa nyika ni kitu gani, lakini Mungu anaongea mahali nyika ni mahali pasipotamanika. Maana ukienda nyika, ukitafuta maji unaweza kosa, ukitafuta chakula ni cha shida, ukitafuta hata mahali pa kukaa huwa ni matatizo. Lakini leo Bwana anasema nyika na mahali palipokiwa patafurahi. Sema amen. Anasema nyika na mahali palipokiwa. Kuna mahali ama kuna maisha ya moto, unapotazama unaona hali zimekuwa mbaya, unapotazama unaona hata hapa siende, lakini leo Bwana anaongea na hiyo hali uliyo ndani, na hiyo maisha unayoyaona ya kwamba unapoyatazama yatamanike, lakini anasema siku inakuja hiyo nyika itafurahi, hilo jangwa litafurahi, hapo mahali palipokiwa patafurahi. Ninaongea furaha hapa ya nyika, wapendwa, ninaongea furaha ya mahali palipokauka. Haleluya. Nyika na mahali palipokiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua. Oh, haleluya. Bwana anasema jangwa litafurahi na kuchanua maua. Ujiulize jangwa, anasema jangwa, yani Mungu anaongea na ile hali ambayo ukitazama haieleweki. Jangwa litafurahi, kuna muda unakuja, jangwa litafurahi. Haijalishi hali unaonaje, lakini Bwana anakuongelesha uone furaha inayokuja mbele yako, maana anasema jangwa litafurahi na kuchanua maua. Hilo jangwa, wapendwa, hali yako ngumu unayopita ndani, Bwana atasimama kwa hiyo hali na anasema hilo jangwa litafurahi, maana jangwa litatoka na maua yataonekana, furaha itaonekana, ushindi utaonekana, nguvu zitaonekana, na itakuwa furaha ndani yake. Anasema jangwa litafurahi na kuchanua maua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, nimekuja kuongea na hali zenu ngumu ambazo tunapita ndani. Haijalishi hali inaonekanaje, lakini ona aliye ndani yako ni zaidi ya kile unachokiona, maana Mungu unayemwabudu ni zaidi ya jangwa unaloona. Haleluya. Uwezo wake ni mkubwa. Anasema nyika itafurahi na kushangilia. Jangwa anasema litashangilia na kuchanua maua. Sema amen. Anasema maua mengi na kufurahi na kwa shangwe na kuimba. Haleluya. Anasema hilo jangwa litafurahi na kushangilia kwa shangwe na kuimba. Wapendwa, hali zako unazoziona ngumu, ukiwa ndani ya Kristo, hizo hali si kitu, maana Bwana anasababisha furaha ndani ya kilio, anasababisha kicheko ndani ya maumivu. Bwana analeta kicheko, anasema jangwa litafurahi na kushangilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia ya kwamba jangwa litafurahi wapendwa, na kuimba, litapewa uzuri wa Lebanoni. Ninakwambia kwamba hali yako ngumu unayopita ndani, mambo yako unayoyaona hayaendi, lakini ukiwa ndani ya Kristo unaandaliwa kuona jina zuri. Hiyo hali itageuka, licha ya kuona kilio, licha ya kuona kuisha, licha ya kuona kudharauliwa, unaambiwa.
Ona utukufu wa Mungu, ona utukufu wa Mungu. Maana Bwana anadili na jangwa, anadili na ukame. Sijui kama kuna mtu. Bwana anadili na jangwa na ukame. Hali yako anayopita ndani, usione kuisha, ona utukufu wa Mungu. Maana ndani ya hiyo hali Bwana anasema ya kwamba utafurahi na utashangilia, utapewa jina zuri, hautaitwa tena jangwa, hautaitwa tena ukame, utaitwa kwa jina la Lebanoni, utapewa jina jipya Lebanoni, uzuri wa Karmeli, yaani utapendeza ukiwa ndani ya jangwa. Haleluya, haleluya. Anaongea maneno haya, anasema shangwe na kuimba litapewa uzuri wa Lebanoni. Hilo jua ni jangwa. Haleluya, litapewa uzuri wa Lebanoni na utukufu wa Karmeli na Sharon. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Haleluya, watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya hali unayopita, ndani ya mapito mazito ulionayo, ndani ya kudharauliwa uliko nako, ndani ya kung'ang'ana uliko nako, lakini leo Bwana anasema utapewa jina jipya, utapewa jina jipya. Uzuri wa Karmeli, uzuri wa Sharoni unabadilishwa mpendwa, utaitwa uzuri, utaitwa uzuri na ni utukufu wa Bwana. Yaani inapendeza. Ndani ya hiyo hali, wana wa Biblia limetuambia watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu watauona. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wameona nini kwako muda mwingi, haijalishi ni nini wamekutana nacho, wana uwezekano wamekupa majina, lakini Bwana anakuambia kuna jina jipya linaletwa kwako ndani ya hiyo hali uliyo ndani. Bwana anasababisha jina jipya kuja kwako. Anasema ya kwamba kutakuwa na shangwe na kuimba, litapewa uzuri wa Lebanoni. Hilo jangwa, hilo jangwa litapewa uzuri wa Lebanoni, halitaitwa tena jangwa. Mpendwa, hali yako ngumu unayopita ndani, Bwana anakuambia hiyo hali itabadilika. Ninajua kuamini, unaweza kosa kuamini, lakini anayeongea ni Mungu anayeishi. Anakuambia hiyo hali, hilo jangwa litabadilishwa jina, litapewa jina jipya, litapewa jina jipya, jina la uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Wataona utukufu wa Bwana ulio mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Watauona utukufu wa Bwana. Ninaongea na mtu mchana wa leo, haijalishi hali yako inaonekanaje, haijalishi watu wamekujua vipi, lakini ndani ya hali yako Bwana anaenda kujitukuza. Amesema ya kwamba jangwa litashangilia. Ni masaa na muda ambao unafika, jangwa litashangilia. Hiyo hali yako hautaiona tena. Hayo mateso uliyo ndani, Bwana amesema utabadilishwa, utapewa jina jipya, utapewa uzuri wa Karmeli na Sharoni. Yaani utabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utabadilishwa mpendwa, hali yako itabadilika, watu watauona utukufu wa Mungu. Haleluya. Hiyo hali unayopita ndani ni kwa ajili ya Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa ajili ya Mungu ainuliwe. Bwana anakuambia hilo jambo usijali. Hayo mazito unayopita ndani usijali, maana tayari Bwana ameandaa jina jipya kwa hiyo hali unayopita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakuambia usijali, hiyo hali Bwana anaenda kumalizana nayo. Anakuambia jambo ni moja tu. Amekwambia hili jangwa litabadilika, jangwa litaimba, jangwa litasifu, ukame utaanza kuongea, kutachanua maua. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya ukame kutaonekana maua.
Haleluya. Mambo mapya yataonekana kwako. Na anaendelea kusema wapendwa, amesema utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu, watu watauona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana amekuja na kuongelesha, amenituma nikwambia ya kwamba hali yako ngumu unayopita ndani, hiyo hali Bwana anaenda kushughulikia. Hiyo hali Bwana anaenda kusimama nayo, unaenda kubadilishwa, hautaitwa tena. Haijalishi watu wamejua wewe ni mtu usiyefaa, haijalishi watu wametambua kwamba wewe ni mtu usiyependeza, lakini Bwana anaongea na hiyo hali mchana wa leo, anakwambia nyika itaimba, nyika itaanza kufurahi na jangwa litashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakwambia neno hili mstari wa 3, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema ya kwamba haijalishi unaona hali yako ni hali gani, lakini anasema mikono iliyo dhaifu ikatiwe nguvu. Yaani usivunjike moyo kwa yale unayopita ndani, mpendwa, usikate tamaa na kila unachokiona. Bwana anasema usiache kumwita, maana mikono yako isisuke chini, mpendwa, usilegeze mikono, endelea kuinyosha na kumwita Bwana katika hali yako unayopita ndani. Anasema itiwe nguvu mikono iliyo dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Bwana amekuja, amenituma nikwambie ya kwamba usivunjike moyo ndani ya hiyo hali unayopita ndani. Amesema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, msishushe mikono yenu, msikate tamaa, usiseme nimeomba kitambo kitambo. Hapana, Bwana anaenda kutengeneza, lakini anasema mikono yenu izidi kuwa na nguvu. Endeleeni kunyosha mikono yenu juu, endeleeni kujiachilia kwa Bwana, endeleeni kuhitaji Mungu, maana Bwana anaenda badilisha mambo mnayopita ndani. Haleluya. Anasema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Haleluya, haleluya. Wapendwa, Bwana anasema magoti yetu yaendelee kuimarika, tuendelee kuimarika kumwita Bwana, yaani mikono yetu tusishushe na tusichoke kupiga magoti kumwita Bwana. Jamani, Mungu anaongea maneno mazito leo, unaambiwa usichoke. Ninajua kuna mtu fika mahali akasema niliomba tangu kitambo lakini sijapata. Leo nimekuja na habari kusema usijali na hali yako, Bwana anaishughulikia. Bwana anashughulika na hiyo hali, lakini anachokusema mchana wa leo amesema mikono yetu tuendelee kuitia nguvu na magoti yetu wapendwa yasilegee, tuendelee kumtafuta Bwana, maana hiyo hali uliyo ndani Bwana anashughulika kwayo. Bwana anashughulika. Kwa hiyo mpendwa, Bwana amesema tukaweza kuifanya imara mikono yetu. Anasema itieni nguvu mikono iliyolegea, iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Haleluya, haleluya. Bwana anahitaji tusichoke. Bwana anahitaji usichoke. Wana wa Israeli wakachoka njiani. Oh, hatari wapendwa, hatari tunapochoka njiani tunakosa kufika mahali Mungu ametaka. Lakini leo Bwana ametaka tusichoke, ametaka tusichoke. Anasema tuitie nguvu mikono iliyo dhaifu na tuifanye imara magoti yaliyolegea. Magoti yetu yasilegee wapendwa, tukazidi kusimama. Usichoke kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kumtafuta Bwana ndani ya hiyo hali. Jambo lilo ndani, amesema jangwa litashangilia, lakini jangwa kushangilia ni wewe usichoke kumwita Bwana. Haleluya. Usichoke mpendwa, nimekuja kukuambia usichoke. Haijalishi hali yako inaonekanaje, haijalishi umekaa kudharauliwa miaka mingapi, lakini ninakwambia hali yako Bwana anashughulika, hali yako Bwana anashughulikia. Kwa hivyo ni wewe usichoke kunyosha mikono, usichoke kumwita Bwana.
Siku. Usihesabie Mungu siku, mpendwa. Tuna wokovu, tunahesabu masiku sana, tunahesabu hata miaka, tumeomba hata ni mwaka sasa.